Unajua mtumishi wa Mungu amesema yeye anajihubiri yeye, na wewe ndiye uwe barua inayosomwa. Yesu alisema muwe barua inayosomwa, barua inayosomeka. Ewe barua si wakiangalia hapo mwandiko peke yake ni kufufule kumotole ama ni mwandiko mzuri. Kiangalia layout ya hiyo barua, umeaddress namna gani huku, address gani, alafu yako, alafu ya huyu ambaye una address, ukakuja hapa dear sir or madam, ukaweka reference, ukapiga mstari, unaanza namna gani official letter. Kwa official letter uanze na I greet you. Vitu ya I greet you ni friendly letter. Wewe ni official letter, unaomba kazi alafu una greet muhindi. Ati ninakusalimia wewe muhindi kwa jina la Yesu. Na huko unaomba kazi. This is an official letter. Kwa hivyo tujue barua yako wewe ni barua ya friendly ama official letter. Na unaposema ya kwamba sisi ni barua, we have two types of letters. One is a friendly letter. Another one is friendly na official. Ni gani iko na pesa mingi hapo? Si ni official? Ile ya friendly kama kuomba ni kuomba tu 50 ama vitu ndogo ndogo. But official letter unaongea kuhusu kazi. Ambapo kila mwezi utapata mshahara, siku 30 zinafika, unaenda kwa ukuta unafinya, pesa inatoka. That's an official letter. Huwezi weka hapo I greet you in the name of Jesus. Hata maneno ya Jesus upeleke huko kwa official. Yesu anabaki huko kwa friendly. Yes, wewe ni barua. So uelewe barua, what letter am I writing? Is it an official letter or a friendly letter? Wewe unachukua mambo ya friendly, unaanza ni barua ya urafiki. Wakati Paulo anaandika barua zake katika Biblia, hizo barua za Paulo ni official ama friendly letters? Eh? Mkaanguka mtihani, yani kino kimisiru busa. Zile barua ambazo Paulo ameandika katika Biblia, anapoanza huwa anaanza namna gani? Huwa anaanza namna gani? Eh? Anasema wapendwa, alafu anafuata nini? Na salamu. Ehe. Bwana asifiwe. Those are friendly letters. Ana address yeye. Mimi ni nani mimi mchore. Alafu akimaliza ana wasalimu. Wasalimu katika jina la aliyewaokoa. Alafu anaanza kuongea. Those are friendly letters. Zinahusu maadili tu. Na ndio sababu katika hizo barua hauoni pesa nyingi sana hapo. Naongea mambo ya pesa, naongea mambo ya tabia. Watu mmeanguka katika imani. Naongea kuhusu Roho Mtakatifu. Naongea kuhusu vita vya kiroho. Na hakuna pesa hapo. Bwana asifiwe. Lakini kuna zile verses ambazo ukiangalia ni kama ni official letters. Anakuwa serious. Kwa hivyo nimewapea homework. Muende na mtaniambia katika Biblia kuna official letter wapi na friendly letter iko wapi, na nitakuwa na zawadi kubwa sana ya shilingi 10,000. Kwa hivyo enda na muni, katika Biblia ni barua gani ni official na ni gani ni friendly letter. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni barua. Bwana asifiwe. Acha tuamke juu. Huenda nikasahau vyombo hivi. Hizi microphone zinatakana mjue vile mnazininia hapo, zinanyonga. They are not nicely done. We want them to be nicely done. Mtu akifanya hivi inaenda vizuri, sio kunyonga sauti. Inanyonga sauti sana hii microphone. So can you work on that? Na kama kuna vitu zinatakana kushughulikiwa, tunatakana tushughulikie hizo vitu. Hii ngoma inatakana ipelekwe itengenezwe na vitu kama hizo tunataka kuunda.
Hivi vitu ili tuwe an organized church. Kanisa ambalo haliko organized hakuna mahali linaenda. Wanaongea tu habari ya mbinguni, lakini ukiwaangalia wamesota, ukiwaona wananuka, watu ambao wanateseka. Hey, hakuna kitu. We don't want that. We want to be organized. And when you are organized, God will bless you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tufanye hivyo. Mimi ninadhamini sana mambo ya uimbaji, mambo ya kwaya, na nafikiria kuanzia Jumapili, hata kama ingewezekana leo baada ya kanisa, kwa sababu kuja mara nyingi kuna kuletea shida. Ukiambia watu ya kwamba wakuje, wanapata shida ya kukuja Jumamosi na hizi siku zingine. Kwa hivyo huenda tutaamua ya kwamba baada ya kanisa tutakuwa tunafanya practice.